Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, watoto wa Mungu, familia ya Mungu. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Bado ninaendelea kusemezana na wewe, kuongea na wewe habari za neno la Mungu juu ya silaha za kiroho katika vita vya kiroho. Kipindi kilichopita nilizungumza na wewe juu ya ngao ya imani, lakini leo nataka nizungumze na wewe silaha nyingine, ni chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu. Ndugu wapendwa, wana wa Mungu, familia ya Mungu, muumini au Mkristo au mfuasi wa Yesu Kristo anahitaji kutambua ni kwa neema tu tumeokolewa. Yaani ni kwa neema tu tumeokolewa, kwa neema. Hakuna ambaye amejiokoa kutoka kwenye utumwa wa shetani, kwenye utawala wa shetani, kwenye vifungo vya mwovu shetani kwa jitihada zake mwenyewe, kwa nguvu zake mwenyewe, bali ni neema ya Mungu tu pekee. Yaani Mungu aliamua yeye mwenyewe akatuokoa, akatutoa kwenye utumwa wa shetani. Kwa hiyo ni kwa neema tu. Hakuna atakayejisifu, hakuna atakayejivuna. Ukimwona mtu anajivuna, anajisifu, huyo ajue anachokifanya. Wakati mwingine imetokea, yapo madhehebu yanayosema yenyewe ni yameokoka, yenyewe ni yenye wokovu kuliko madhehebu mengine. Huo ni uchanga wa kutolijua neno la Mungu. Hakuna ambaye amejiokoa yeye mwenyewe kutoka kwenye utumwa wa mwovu shetani, bali ni neema ya Mungu. Na nilisema kwamba hiyo ni zawadi tu Mungu alitupa upendeleo akatupa. Kwa hiyo ni kwa neema tumekombolewa. Ukisoma Efeso 2 mstari wa 8, naye anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafasi zenu, ni kipawa cha Mungu. Yaani tumeokolewa kwa neema, na neema hii tuliyookolewa kwa imani, na imani hii inatokana, tuna kipawa cha nani? Na kipawa cha Mungu. Bila kipawa cha Mungu hakuna anayeweza akasimama mbele za watu akasema ameokolewa kwa nguvu zake, kwa uwezo wake, kwa nafasi yake aliyo nayo, bali ni neema ya nani? Ya Mungu, kutokana na imani ambayo inatokana na kipawa cha Mungu. Anaendelea kusema hivi, ambayo hiyo haikutokana na nafasi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajivune. Kwa hiyo hakuna mwanadamu aliyeokolewa kwa matendo yake mema, kwa matendo yake yenye haki, hakuna. Na kama yupo Mungu atuchagua akatupenda Muumba kwa mfano wake na sura yake, hata kama tulikosea, lakini bado alizidi kumtoa mwanaye wa pekee ili aweze kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa mwovu shetani. Kwa hiyo hakuna anayeweza kujivunia akajisifu kwamba mimi nimeokoka au dhehebu langu limeokoka au mume wangu ameokoka, mke wangu ameokoka na watoto wangu tumeokoka. Never. Ni neema tu ya Mungu. Na neema hiyo ndiyo inayotakiwa tuweze kuitumia vizuri. Kwa hiyo ukitambua umeokolewa kwa neema itapendeza sana. Utakuwa na hofu, utamuogopa Mungu. Utajua bila Mungu kusimama katikati yako usingetoka kwenye utumwa wa mwovu shetani. Usingetoka kwenye utawala wa mwovu shetani. Usingetoka kwenye laana na mikosi ya mwovu shetani. Lakini Mungu ametuchagua, ndugu mpendwa. Kwa hiyo lazima utambue hivyo. Kwa neema tumekombolewa. Paulo anaendelea kusema waumini wameuishwa pamoja na Yesu Kristo. Kwa kuwa umekombolewa kwa neema ya Mungu, umeuishwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo tambua hivyo, neema imekufanya umeuishwa. Na sio tu umeishwa, umeketishwa pamoja na Yesu Kristo katika ulimwengu wa kiroho. Ukisoma Efeso 2 mstari wa 4 mstari wa 6 utaona umeketishwa tu pamoja na Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa roho kwa neema. Usiichezee nafasi hii. Inua, utatumia fedha zako, utatumia jasho lako. Ni neema ya Yesu Kristo. Kujua wewe ni nani ndani ya Kristo.